Habari na dukuduku langu linanitesa, linanisumbua, sina raha, sina amani, silali kwangu na kama wiki. Kwa majina naitwa Juliana Matias, jina lingine Kibomba, ndio jina ambalo watu wananifahamu nalo. Mimi mama watoto wawili na ni single mother pia. Nimezaa na umri wa miaka 13. Kwenye kuhangaika hangaika kutafuta hili na lile, nikajikuta nimeingia TikTok. Nilipoingia TikTok nikakutana na vikundi ambacho kinaongozwa na RedNaa. Kikundi ambacho kinaongozwa na RedNaa naitwa Team RedNaa. Nikaingia kwenye hicho kikundi. Nilipoingia kwenye hicho kikundi nikawa naambiwa nicheze, natumiwa hela za pombe, natumiwa hela 60,000 ya malipo. Kwa wiki nacheza mara tatu katika hivyo vikundi. Pia natukana. Yaani kama na ugomvi na mtu nalipwa nitukane watu. Kwa hiyo nikawa natukana watu. Sijui kama huyu nimekosana naye, sijakosana naye, nakuwa natukana tu, natukana tu, natukana. Kwa hiyo nikajitengenezea maadui wengi sana. Nilipokuja kujua nina maadui wengi kwa sababu ya hicho kikundi cha RedNaa, kwa jina lingine anaitwa Nasra, anakaa UK. Nilipokuja kujua kwamba nina maadui wengi, nikaona nitoke kwenye hicho kikundi. Sasa kwenye kutoka kwenye hicho kikundi ndio ikawa mtihani. Yeye hataki nitoke, mimi nataka nitoke. Ikatokea tafaruku kati yangu mimi na yeye. Tukaanza kutukanana mimi na yeye. Tulipoanza kutukanana mimi na yeye, akaona kwamba mimi nimemshinda kwenye njia ya mtandao. Akaamua kunitafutia watu ambao wako Tanzania, ambao ni Watanzania wenzangu, wanisake kwangu. Wakanisaka kwangu na wauni na mapanga, wenye visu na video pia zote zipo. Wakaja mpaka kwangu, wakarekodi nyumba yangu. Walivyorekodi nyumba yangu, wakaja mtandaoni wakasema kwako tushapajua, hapa si ndio kwako. Na kweli nilivyoangalia ni kwangu, ukirudi kwako tutakuua. Alivyoona hajatosha, akatafuta mtu anichokoze. Nilivyomjibu yule mtu, yule mtu akaenda kufungua kesi, na sio mara moja. Ananitumia watu wananichokoza, nikiwajibu wanaenda kufungua kesi. Nimefunguliwa kesi vituo vingi sana. Vituo vingi nimefunguliwa kesi. Nimefunguliwa kesi Chang'ombe, nimefunguliwa kesi nanili Kinondoni, wapi, Oysterbay, kote nimefunguliwa kesi. Na kesi vituo ni vingi, vingine hata sivikumbuki. Lakini kesi zote hizo ni za kutengenezwa ili mimi maisha yangu yaangamie, nifungwe, niache watoto wangu wanahangaika. Na aliniambia pia sehemu sasa hivi nitakayokupeleka hutakuja kuona watoto wako tena. Na ukiangalia mimi ni mama na pia na miaka 20 sasa hivi. Sasa naomba jamani, ndugu watazamaji na ndugu serikali yote inione, watazamaji wote mnione, kama kuna watu ambao niliwatukana bila sababu, chanzo ndio hicho, nilikuwa nalipwa niwatukane hivyo. Kwa hiyo naombeni jamani mnisamehe kwa yote ambayo niliyofanya kwa kipindi hicho. Sasa hivi nimejitambua, nitatumia mtandao wa kijamii kwa manufaa mazuri na kujenga jamii. Na picha za utupu sijasambaza mimi, picha zangu. Ni mtu tu alichukua simu yangu akajirushia, na zilikuwa ni picha tu za kujiangalia kama mtu wa kike, kwa sababu sehemu ya huku chini mtu hawezi kujiona. Kwa hiyo nilichukua simu yangu nikawa najiangalia, kwenye kujiangalia nikafuta kwenye simu yangu, kumbe kuna sehemu inabaki. Boyfriend wangu akachukua simu yangu akazipata hizo picha, akalipwa na huyo huyo RedNaa na mwenzie mwingine anaitwa Sally, wote wako UK huko, akatuma hizo picha, picha zikasambazwa huko Telegram kote huko zikasambazwa. Kwa naomba pia niwaombe radhi, mnisamehe kwa yote yaliyotokea kwa kipindi hicho hivyo. Lakini sasa hivi niwaahidi tu kwamba haiwezi kujirudia, siwezi kumtukana mtu bila sababu, na yote ambaye atakayenitukana na atakayenitishia sheria itafuata mkondo wake. Ila naombeni serikali mnisaidie. Kesi ambazo zinatoka huku TikTok zinakuja huko vituoni, mwe mnaziangalia kwa makini, kwa sababu ni kesi ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mtu ambaye ana hela na maskini, anakutengenezea kesi, unakuta unaingia kwenye matatizo. Kwa naombeni jamani mnisaidie, serikali pia inione, nipo tayari kutoa ushirikiano. Asanteni.
Okay.
Okay.
Mama, unaweza kuongea au bado mna maswali kwa Kibomba?
Aongee kwanza mama, afu tutarudi kwenye maswali.
Haya mama.
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nafasi hii sio wengi wanaipata. Kuna mtu anatamani kupaza sauti lakini hana mahali pa kupazia sauti. Kwanza nitaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyonipa ya pekee kwangu.
Nitamani kupita njiani napiga kelele kama kichaa kwa jambo hili linaloendelea, lakini Mungu ameniona. Niwashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kuweza kuitika, kuweza kuja kutusikiliza kitu gani tunaongea ili muweze kusambaza kwenye vyombo vya habari ili tuweze kusikika. Hii ni sauti ya mnyonge. Mimi ni mama, lakini ni miongoni mwa wamama ambao ni masikini, wasiokuwa na kitu cha kuweza kupambana na mtu yoyote yule mwenye nguvu. Si nguvu za mwili sina, si pesa sina, lakini sheria kwa sababu yenyewe ina nguvu, inaweza kumdhibiti mtu mwenye pesa, kwa sababu sheria hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Mimi sio mtu wa mitandao. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Najua wengi wataniona na watashangaa. Naitwa Sarafina Stanislaus Lunigangwe. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mwinjilisti. Nahubiri mikutano. Lakini kama mwanadamu ambaye ni mama, ambaye nimezaa, najua uchungu wa kuzaa. Ili jambo kweli silali. Ninaamini Mungu yupo na ananisaidia, na ndio maana hata kwa hatua hii ambayo tumefikia ni Mungu amenisaidia. Huyu mwanangu ni mtoto wangu huyu, amejipa jina Kibomba. Sijui maana ya Kibomba. Mimi najua mwanangu ni Juliana Matias, ndio jina nililompa wakati nimemzaa. Ili Kibomba alikolitoa, alikolitengeneza anajua mwenyewe na lina maana gani. Lakini sasa hivi naitwa Mama Kibomba. Popote pale Mama Kibomba, huyu ndo mama yake Kibomba. Na mimi kwa sababu ni yeye amejipa, naitika ni Mama Kibomba. Sasa nitakataa, ameshajipa jina. Sitamkataa. Ni mwanangu. Sasa huyu mtoto nimemzaa nikiwa single mother. Nimemlea, nimemsomesha mpaka darasa la 7. Katika pambana pambana ya maisha akajikuta kwamba amepata ujauzito miaka 12 na nusu. Mpaka miaka 13 akawa amejifungua yule mtoto. Tumehangaika naye Muhimbili, Amana, baada ya kupata kifafa cha uzazi. Mimi yule mtoto ambaye ni mjukuu nikanyonyesha. Maana alipopata kifafa cha uzazi alikaa Muhimbili sana kwenye mashine. Tumeenda hivyo, yule mjukuu namshukuru Mungu amekuwa. Lakini sasa maisha anayoendelea nayo katika hali ya kupambana kutafuta riziki ya wale watoto wake, amejikuta amedumbukia sehemu ambapo kuna, yani ni sehemu ambapo kuna makonki ambao ameshazoea muda mrefu katika kupapasa papasa maisha. Kaingia TikTok kama nilivyosema. Sasa kule amekutana na Rednaa. Na mimi nimshukuru Mungu kwa sababu Rednaa atasikia, ataona, serikali itaona, itasikia na itajua kuna uongo au kuna ukweli. Mimi binti yangu wakati nakata viuno kwenye live ya Rednaa, anamwambia katikia chupa, anamlipa 60,000. Mimi nilikuwa naletewa ka 20,000, ka 30,000, kanunue unga mama ule na watoto. Lakini sikujua nyuma yake yeye mwanangu anafanya nini. Nikajua tu naposikia niko live, niko live, unajua tu live ni kupiga story wana.